Naam, michezo ni tamthilia ya kweli isiyoandikwa, ni ustadi, presha na ukweli wa kila sekunde. Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi Bomba Sports Special ndani ya Kings TV. Na kumbuka ni hapa ni mahali ambapo tunakuletea makala yote ya spoti kuanzia hapa Kenya, tunavuka boda hadi Ulaya. Tunakuletea makala ya ligi kubwa za EPL, Serie A, La Liga. Vile vile tunakuletea mambo michezo yote inayofanyika kule upande wa Ulaya. Na siku ya leo nina wageni wawili, na kabla ya wajitambulishe, nikufahamishe kwamba leo tutazungumzia michuano ya CHAN iliyokamilika. Vile vile tutaangazia uhamisho wa wachezaji na vile vile tutaangazia mechi za EPL zilizochezwa na zitakazochezwa baada ya international break. Haya basi, mpenzi mtazamaji, andamana nasi kuanzia sasa hadi tamati. Jina langu ni Mbogo Felix. Karibu sana.
Asante sana.
Mjitambulishe ili tuweze kuanza kwa haraka sana kwa sababu muda upo nasi. Haya, tuanzie kwako.
Hey guys, mi naitwa Alex the Kinara, umenizoea. Leo nimevaa ya Newcastle lakini mnajuanga tu mimi ni shabiki sugu wa Chelsea, the Blues.
Mbona vaa ya Newcastle?
Si naitwa Mosi, napenda hii jezi.
Sivaa ya kweli.
Uone iko clear hadi.
Haya.
Aya, mimi wananifahamu kama The Big Bazoo. Kipenda zaidi naweza niita tu Maiwa David. Majina ni mengi lakini wacha tutumie tu hayo mawili for today.
Alright. Haya, karibuni sana na asanteni kwa kuja.
Asante.
Haya, tuingie moja kwa moja na Waswahili walisema kilicho na mwanzo bila shaka hakikosi mwisho. Na michuano ya CHAN iliyoanzia tarehe 2 mwezi uliopita wa Agosti ilikamilika tarehe 30 mwezi huo huo, na tukaona kwamba timu ya Morocco ikanyakua ushindi baada ya kuipiga timu ya Madagascar bao 3-2. Kwa maoni yako, tuanze hapo. Michuano ya CHAN imekuwa namna gani?
CHAN, nikiangalia CHAN because mi sikupata ule muda kweli. Napenda football, napenda kandanda, lakini sikupata hiyo. Unajua kununua tickets ilikuwa kizungumkuti. Ulikuwa unaingia kidogo hivi imejaa. Ingia kidogo hivi imejaa. But michuano ya CHAN ilikuwa nzuri. Haswa hapa hivi East Africa, I guess iliweza kushow something. Hata ukiangalia ule president wa CAF, I guess ni president wa CAF alisema hii michuano ambayo imeweza kuhostiwa hapa hivi East Africa imeweza kuwapatia ile tasnia ama imewapatia taswira fulani about East Africa. Na nikiangalia hata kama timu za East Africa, Uganda, Tanzania na Kenya ziliondolewa pale hivyo quarter finali, tuliweza kujaribu na imekuwa nzuri na imetupatia experience.
Kweli.
Najua vijana wameweza kusoma vizuri na expect tukikuja 2027 wakati wa AFCON mambo itakuwa bomba, mambo itakuwa vizuri. Mimi nilifurahia by the way, mimi kama Mkenya, unajua kuna ile beef fulani wa Kenya na Tanzania ambayo ilidumu pale hivyo na nilifurahia sana.
Kweli.
Hii Morocco tukaipiga, ikaenda pale hivyo Tanzania ikapiga wa Tanzania na mwisho ikakuja ikabeba hiyo kikombe.
Tanzania.
Na pia unakumbuka wana Madagascar walituibia sisi wa Kenya, ndio hiyo referee anasema sijui sijui, lakini unajua Africa sometimes tunaanga tu Africa is Africa.
Kweli kabisa.
But Madagascar pia hatukutaka Madagascar. Wakenya wengi hata ukiuliza maoni yao wako wataka Madagascar ishinde hiyo.
Madagascar.
So Morocco, Wakenya wote tulikuwa nyuma Morocco, Morocco ikashinda, wacha warudi tu kule hivyo kwa Waarabu kule hivyo juu. But to me CHAN was good and we are looking forward towards 2027 AFCON. Bado tu itakuwa hapa hivi East Africa.
Haya, nikuje kwa Kinara niulize kwamba Benni McCarthy tumeona kwamba amechagua kikosi kipya na baadhi ya hao ambao wamechagua, kuna wachezaji ambao walihusishwa kwenye kikosi cha CHAN na sasa hivi kuna wenye ambao wametolewa, ikiwemo mchezaji Austin Odhiambo na ambaye aliifungia timu ya Kenya mabao mawili. Kwa maoni yako ni kipi kimesababisha wachezaji kama hao, wachezaji ambao walionyesha ushupavu mwingi tena zaidi kung'olewa kwenye kikosi cha Harambee Stars?
Na tukiangalia Austin alikuwa sawa, mchezaji wake tunamjua. Huwezi elewa Benni McCarthy ni nini ameona kwa huyu jamaa kumtoa. Inaweza kuwa ni sababu zake ama inaweza kuwa tuseme kuchagua timu ni yeye anajua. Ukiona huyo ni mtu ako na experience anajua. Si uliona alikuwa ametoka Manchester United. So ni mtu anajua ako na hiyo experience ya kujua huyu mchezaji akifika hapa atakuwa hivi. So kumtoa sijui hatuwezi elewa ni nini alimtoa aidha, lakini ni mchezaji mzuri.
Lakini nikiongezea hapo hivyo, ni Austin ndo aliambia bwana president awachie ile viwanja zao kule. Inaweza kuwa in quotes,
Baba Dogo.
Eh,
inaweza kuwa amri imetoka kule hivyo juu, huyu kijana
si ndio nakwambia inaweza kuwa kuna nini.
Aondolewe.
huyu kijana aondoke because I guess huyu kijana alikuwa shupavu sana, akaface the president, akamwambia president, yes, hatukatai unatusupport nini, lakini hizi viwanja za mtaani nini tuweze kugrow the grassroots football, tuangalie hizi viwanja watu waanze kunyanga nyanga mashanga. I guess hiyo kitu ilileta yani kinukuu imeleta issue.
Inaleta issue.
That's why unajua kutoka huku juu Huyu mtu tusimuone hapa hivi inafanyika at the end of the day. But tunakumbuka CHAN ilikuwa wachezaji wa ndani pekee ambao wachezi nchi za nje ama wachezaji wa kulipwa. Sasa hizi umekuja sasa tuko World Cup qualifiers. So itabidi kuna wale watu wengine watatoka kwa squad pia ndio waweze kuleta wale wengine kina Olunga, kina nani, bado ndio waweze lazima McCarthy aweze kubalance the squad.
Kweli kabisa. Na tukiwa hapo kwako bado nikuulize, timu ya Harambee Stars na ambayo ilikuwa ya pale zamani na timu hii ambayo ilihusishwa kwenye michezo ya CHAN, kuna tofauti ipi ukiangazia kwa maoni yako?
I guess mimi nasema Harambee Stars sasa tukiangalia Football Federation yote ya Kenya sasa hizi, I guess kutoka Mariga na Hussein wachukue hiyo kiti pale, unaona I guess kuna some bit of changes kidogo. Hawa sasa wameweza kuleta, unajua Hussein alikuwa mwana kandanda, Mariga pia amecheza kandanda pia. So hawa wasee naona kama wanaelewa football in general, because hata ukiangalia Ivory Coast, nani prezo pale hivyo? Didier, ni Ivory Coast ni Didier Drogba. Ukiangalia Cameroon ni nani prezo pale hivyo? Ni Samuel Eto'o. So hao wasee wanaelewa football ndio inafanyika. Na pia hao wasee Kenya pia tumeweza kuwapatia ile tumewapatia ile time waweze ni jua wamekuwa pale hivyo kwa football, wanaweza kuelewa. So kuna ile change. Huwezi kulinganisha saa hizi Harambee Stars ama football ya saa hizi na kama ilikuwa pale hivyo kitambo, because huyo msee alikuwa prezo hapo kitambo, huyu ni msee tu alikuwa pale, huyu mtu haelewi football, hajui vile football inafanya. But saa hizi I guess hao wasee wata bring change so long as wako supported vizuri na corruption tu iishe. Kama ni kocha ameleta kama McCarthy saizi, wasimfanye decisions. I guess wakati wa CHAN kulikuwa na issue. McCarthy ameita hao players, alafu anafika kule hivi anapata kuna wachezaji wengine kwa ground. Unacheki? So kocha apatiwe time yake achague. Juu kocha lazima si ako na ile technical team yake. Wacha kocha aende kule hivi na technical team yake angalie wachezaji huku chini, kuna wachezaji wafiti, angalia wachezaji wale wafiti wanaweza kuinua Harambee Stars. Na najua akifanya hivyo na McCarthy apatiwe time yake na apatiwe ile, tutasema aje, tunaita aje, ile freedom ya kufanya kazi yake, najua tuta improve.
Kinara, kwa maoni yako, Harambee Stars ya kitambo na hii Harambee Stars ambayo ilihusishwa kwenye michuano ya CHAN, tofauti kunayo ama namna gani?
Hakuna tofauti kubwa sana tukiangalia. Juu unakumbuka SportPesa walikuwa wanaingilia sana hapo kitambo. Unakumbuka kuna timu ya Tottenham ilikuwanga huku juu, si ni part of the SportPesa. Ilikuwa Everton, yeah, Everton ilikuwa huku.
Ilikuwa
Ukiangalia game yenye walicheza hiyo matime, ilikuwa game ilikuwa safi kabisa. Hadi hiyo timu yenye ilikuwa hizo matime ingekuwa imecheza CHAN bado ingekuwa qualified.
Lakini walicheza na nini, na Gor Mahia.
Eh, walicheza na Wachezaji ni wale wale ukiangalia.
Walicheza Gor Mahia.
Ukiangalia wachezaji ni wale wale sana sana.
Lakini miaka kadhaa imepita, you can compare.
Imepita sana.
Na Gor Mahia hivi majuzi tuliona kwamba kumeandaliwa michuano ambayo watakuwa wakimenyana na timu ya Simba kutoka upande wa Tanzania. Timu ya Simba na Gor Mahia.
Simba inakuanga kali, lakini sisi kama Kenya lazima tuwakilishe.
Sisi kama Wakenya sisi ni Wakenya.
Sisi ni Wakenya, lazima tuwakilishe.
Hatuwezi pigwa na Waswahili hawa.
Alright. Tarehe 5 timu ya Harambee Stars inarejea uwanjani pale Kasarani Stadium na tunaona kwamba wanarejea na timu ya Gambia. Na vile vile tarehe 9 watakuwa wakimenyana na timu ya Seychelles. Kwa maoni yako kwa haraka sana tuweze kujua sisi kama Wakenya tunatarajia kipi kutoka kwa timu ya Harambee Stars ukilinganisha na vile ambavyo wamecheza kwenye michuano ya CHAN?
Ah, tunatarajia tu ushindi. Lazima tushinde hiyo.
Hii World Cup 26 lazima.
Hiyo na lazima.
McCarthy tunamwaminia na hii tarehe 5 and I'm going to make sure nimeingia hiyo Kasarani. Unajua hii si CHAN.
Hii si CHAN.
Hatufungiwi huku hivi Thika Road. I will make sure.
Kwa hivyo watakuwa wakimenyana na Gambia tarehe 5 na vile vile tarehe 9 watamenyana na timu ya Seychelles. Kwa hivyo hakuna tashwishi yoyote, tunaenda kupatana na Mbappe na Ronaldo.
Lakini pia
Lazima.
Tuta qualify, lakini tukifika
So long as ni utamu tu wa kufika pale World Cup. So long as tumefika, haina shida. Hata tukitoka group stage, hakuna shida. So long as tumekanyagisha bibi wetu pale hivyo.
World Cup.
Ai, Tuko sawa.
Tuko sawa.
Tuko sawa, lakini inaweza change kama tumepiga Morocco, na ukiangalia Morocco ilishaipiga Portugal.
Tuko sawa.
Tunaweza.
Na tuliwapiga bila
Chini ya jua hakuna haiwezi fanyika chini ya jua bwana. Hakuna mkate ngumu mbele ya chai.
Mbele ya chai. Haya basi, tumemaliza kuzungumzia kuhusu mambo ya CHAN na michuano ya World Cup qualifiers ambayo tunatarajia kuiona timu ya Kenya ikipeperusha bendera juu wakicheza na timu ya Gambia na vile vile timu ya Seychelles. Kumbuka Kenya wameshikilia nambari 4 kwenye group yao. Haya, tuachane na mambo ya CHAN, tuingie kwenye uhamisho wa wachezaji. Na kabla hatujaingia hapo, kuna kocha ambaye sijui ni good luck, ni bad luck ama ni kipi kinaendelea.
Lakini
Huyu kocha alikuwa mkufunzi mkuu wa timu ya Manchester United.
Ah, usianzie kwa Manchester United. Alianzia zake Ajax, eh?
Yeah, alianzia.
Alianzia. Na by the way, within 72 hours kocha wote watatu ambao wamepitia Manchester United walifutwa kazi. Tukianza Ole Gunnar Solskjaer, akaondoka. Jose Mourinho akamfuata. Kukaa kaa hivi tunaangalia jana, yaani uko unaangalia Fabrizio Romano tu hivi. Fabrizio Romano jana amekuwa na kazi.
Mingi tena.
Haya, Erik ten Hag, lakini mi Eric ten Hag by the way mimi naweza mtetea because ukiangalia Bayer Leverkusen, Bayer Leverkusen imeuza kila mtu.
Jamaa
Kweli.
Una expect your coach aperform miracle gani? Ameuza almost kina Wirtz, kina nani, kina Xhaka, kila mtu ameenda. So amebaki na watu wachache wadogo. So una expect your coach aperform miracles watoto wa academy. Lazima umpatie ile time ndio aweze kuja na ile kikosi. Na at the end of the day hakuna mtu amesign. Wamesign tu sijui player mmoja.
But aliulizwa kama anahitaji nini wachezaji.
So
Akasema ako full. Ako full, hataki kusaini.
Ako sawa.
Sasa unaona hiyo shida ndio imeleta hapo sacked haraka. Juu umeulizwa kama unataka signing, wewe akasema ako full.
Ako sawa.
Eh, ako sawa. Na unaona sasa within two nini games.
Two games.
Amecheza mechi mbili na moja akapigwa, moja akadraw, akatolewa.
Na ukiangalia alidraw, alikuwa ameongoza.
Alikuwa ameongoza, wase wakakomboa.
Wakakujia bao.
Wakakuja wakakomboa, wakachukua bao zote.
Imefanyika haraka sana na akakuwa kocha wa kwanza kufutwa baada ya mechi mbili.
Lakini ametengeneza pesa, cha muhimu ametengeneza pesa. Alikuwa amepewa kandarasi sijui ya miaka 3, si ndio? Unajua ukimfuta kazi hiyo miaka zake 3 lazima umlipe. Kila siku anaamka, analala, anakunywa kahawa yake, anakunywa wine yake. Ako tu sawa.
Haya. Mwisho mwisho tumeona kwamba mchezaji Nicholas Jackson ameingia pale Bayern baada ya kuwa na mshike mshike, hata Chelsea walikuwa wanamwambia wewe rudi nyumbani.
Mimi nilipenda, mimi nilipenda, mimi nilipenda. Chelsea, hata kama ni mimi Jackson, hamwezi nifanya madharau, alafu mtu yule apate injury, alafu muniite tena, asiwezi rudi.
Hiyo nayo ilikuwa
Haikuwa ina make sense.
Mimi wa Chelsea, lakini haikuwa ina make sense.
Haikuwa ina make sense kabisa. Huyu msee amejituma, umenunua huyu player. Na I guess in quotes Chelsea sasa hiyo wanafanyia players wengine kitu kaa hiyo. Juu umeleta players wageni, huyu msee umekuwa naye alisaidia. Na ukiangalia mtu kama Jackson, Jackson aliwasaidia last season vibaya sana.
Sana.
Isipokuwa tu hiyo injury ilimpata ndio ikamrudisha nyuma. Amewasaidia. Umeleta striker wengine wawili. So huyu msee mbona hana choice? Nkunku ameenda. Jackson ndio amesema hapana, mimi nataka kuishia. Sasa ile ameishia, amefika Bayern na ndio yeye anaingia medical ati Delap ndio tunaona Delap amepata injury then mnapiga simu ati arudi.
Angerudi, lakini ukiangalia Marc Na bado Maguire tunye tuliita Maguire akakubali haraka.
Ana future. Lakini
Wacha tuulize hivi, timu ya Chelsea ina ule ustadi, kwa maana unaona pia walituma Marc Guiu pale upande wa Sunderland na vile vile wakamrejesha.
Because nani alikataa kurudi? Jackson amekataa kurudi, wako na choice na Jackson hakuna vile angerudi. Jackson alikataa na alikuwa ameachia paka agent wake. Na hata agent yake niona alikuwa amepost kitu kingine akimwambia sijui hard is not what everything is supposed to be hard. So Jackson alikuwa amekataa na angekubali kurudi. Na unaona sasa hivi ameweka paka ile kandarasi ya miaka 5 pale hivyo. At the end of the season wakitrigger ile buy option anabaki tu kule hivyo buy. Yeah.
Haya basi mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity na vile vile upande wa TikTok Kings TV underscore 13. Tutakuwa tukirejea hapa na mambo zaidi kuhusu uhamisho. Usibanduke, tunapata kopo la maji.
Petans Technical College is a technical college that trains hands-on skills in courses such as hotel and catering, making you an expert in 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, where we train with modern vehicles. We offer training in electrical installation and plumbing, as well as CCTV camera installation. Travel the world through our certified assistant caregiver course. Enroll with us today on our Facebook page or visit us at Kiambu, Petans Plaza, and in all our branches. Call us today on 0707 490 390.
Haya basi mpenzi mtazamaji, asante kwa kuungana nasi kwenye kipindi bomba cha Sports Special. Na tunazungumzia sasa hivi tunazungumzia kuhusu uhamisho wa wachezaji, na nilikuwa nimekuuliza wewe mtazamaji, ni uhamisho upi umekufurahisha wewe pale ukiwa nyumbani? Ni uhamisho upi umekufurahisha sana? Tutumie jumbe zako kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity, TikTok Kings TV underscore 13. Haya, tuendelee. Sasa hivi Alexander Isak ameingia pale timu ya Liverpool. Na Liverpool juzi tena tuliona wamemfanya ule ndovu Akaona mambo. Ndovu juzi.
Naweza sema hiyo ndo the best signing yenye imefanyika EPL.
Lakini according to me, unajua sometimes ule player anatoka kwa club akiwa na kiburi.
I can say ndo hiyo.
Unakataa kurudi kwa club yako sababu club maybe imekataa kukuuza because inakuhitaji. Wewe una force ile transfer because unataka kutoka na kiburi. Hata huko mbele sometimes inafikanga pale unakosa kufanikiwa. Because Ekitike na Isak wanaenda kucheza namba moja.
Kweli.
Si ndio? So maybe na maybe uangalia coach pia, coach anaangalia ule mchezaji ana perform sana. Ekitike maybe form yake ishike. So inamaanisha huyu msee maybe akae bench ama achezeshe wing, ile wing ya Gakpo, because hata Gakpo ameishi kutoka bench anaingia.
Isak akae chini.
So all the best to him na mwisho all the best, lakini hiyo kiburi alikuwa nayo mpaka tu anakimbishana na club nini na nini haikuwa fiti, lakini all the best. Najua alitaka kwenda Liverpool, wacha tuone atafanya nini pale hivyo Liverpool.
Kweli kabisa. Haya, kuna uhamisho mwingine hapa wa mtu ambaye anaitwa Gigi Donnarumma, ni mchezaji ambaye alikuwa anachezea timu ya PSG na kukawa na mshike mshike pale, ikasemekana tena kuna mtu amemwendea mbaya kwenye kikosi chake. Na sasa hivi amepata nafasi ya kujiunga na timu ya Manchester City. Amekuwa kijana wa Pep Guardiola. Kwa maoni yako ni yapi? Na ukumbuke pia kijana Ederson ambaye alikuwa goalkeeper wa pale ameenda Fenerbahce.
Ukiangalia saa hizi Man City saa hizi wako na kipas wangapi? Saa hizi wako na Bettinelli, wako na Trafford na wako na Donnarumma. So hapo ameenda mahali kuna competition saa hizi. Hapo lazima ajitume. Tunajua anakuanga top lakini lazima bado ajitume. Unaangalia Trafford saa hizi kama game last amekuwa amejituma sana. Ukiangalia, lazima naye Donnarumma ahakikishe ame nini ameng'ang'ania nafasi yake ya hiyo ya number one. Na ukiangalia kwa alitoka nini PSG. Naona kulikuwa na hiyo mshike mshike, lakini saa hizi sijui PSG wameachwa na nani.
Walinunua.
Walinunua, lakini pia huyo mchezaji nini nani kipa walinunua, sioni kama anaweza fikia Donnarumma. Na Donnarumma tukiangalia alikuwa amesaidia hiyo timu kabisa huko kucheza Champions League, Club World Cup, nini, tulikuwa tunamjua alikuwa mkali sana.
Haya, Donnarumma akiingia Manchester City, performance yake itakuwa namna gani? Kwa maana tunaona Trafford anajituma tena zaidi, hata kama juzi walitandikwa na Brighton, anajituma, performance yake utaona.
Okay, ukiangalia huyu goalkeeper mwenye ametoa Burnley, Manchester City, huyu goalkeeper amecheza EPL. Ametoka Championship, amekuja EPL. So ako na experience, anajua EPL inafanya kazi aje. Ukikuja kwa Donnarumma, Donnarumma hajacheza EPL, alitoka Italy ameingia zake PSG. So ametoka PSG amekuja EPL. Na unajua EPL is one of the toughest leagues in the world. So wacha tuone, mimi naweza penda kwanza, unajua after international break tutapatana na Manchester, Man U anapatana na Manchester City. Wacha tuone kama atakuwa kwa ile goal post, then tuone, lazima tuone vile atacheza game yake, ndio tuone, ndio tuweze kumrate, tujue performance yake itakuwaje. Because najua Pep lazima maybe anaweza muanzisha, hatuwezi jua because ukiangalia hata game ya Pep saa hizi iko a bit down.
Yeah, iko chini.
Pep anaona kivumbi saa hizi pale ile Manchester City. Kila tactic anajaribu kutumia inakuwa ngumu.
Mimi naweza sema Pep amesign kipa, lakini mimi sionangi shida ya kipa. Manchester City sionangi kipa akiwa na shida kabisa. Ukiangalia defense ya Man City ndo anafaa kuongeza kabisa, ama atafute mtu anajua kutrain defense.
Lakini Man City imekuwa na defense nzuri, Akanji ni mzuri, Ake ni mzuri.
But training, kuna ile training.
Ake ni mzuri. Sasa unaona Akanji amepelekwa kule AC Milan, sijui ni AC Milan 15.
Milan.
Unaona amemwachilia. Unacheki. I guess Pep saizi place amefika, Pep saizi penye amefika, ajui kitu anafanya. Na EPL imemkalia. Alikuwa unajua wakati alikuwa Bundesliga ilikuwa tu mteremko wenyewe. EPL imekuja kumuonesha, yes baba, umeshinda EPL mara nne umefuatanisha. Sasa hizi ni kugumu, ni kubaya. Na sasa hizi hata kama umesajili, kama umesign, kama umefanya nini, ukikaa vibaya unapigwa tu. Unapigwa tu.
Haya, tuache na mambo ya Manchester City. Kuna mchezaji ambaye anaitwa Marc Guehi, ni mchezaji ambaye anachezea timu ya Crystal Palace na tuliona juzi kwamba alifunga bao tamu tena zaidi. Na deal yake ya kuingia pale Liverpool imegonga mwamba.
Ah, nilifurahi.
Kila mtu alifurahi.
Mimi nilipiga makofi. Hey.
Imagine Isak, Guehi, Frimpong, in Liverpool.
Liverpool. In Liverpool. What are you going to do? Mimi nilifurahia by the way. Wacha abaki pale hivyo Crystal Palace. Kama watamsign January, well and good. Lakini wacha apige tu zake pale hivyo Crystal Palace. Vizuri tu. Wacha Liverpool wabaki hivyo. Lakini unajua Liverpool walikuwa wanataka unajua nani alipata injury weekend. So maybe walikuwa wanataka ule mtu mwenye atakuja kumsimamia pale, but I guess wako na another choice.
Haya, tuzungumzie kuhusu another signing ya mtu ambaye anaitwa Nani? Jadon Sancho alikuwa mchezaji wa Manchester United, akaingia on loan pale Chelsea. Sasa hivi amekuwa mchezaji rasmi wa timu ya Aston Villa.
Kiburi lazima ikuzungushe.
Kiburi itakuzungusha. Huyo kijana, mimi kama by the way, mimi ni fan wa Manchester United. Na sifurahii Sancho kabisa. Hata sijui wametrigger, by the way wametrigger one year because ya pale hivyo nini. Imagine mpaka 2027 bado tutakuwa naye. Sancho is one of the player mwenye ako na kiburi. Alafu unajua amekataa kutoka Man U, alikataa hata kwenda Roma. Juu Roma alikuwa anataka kumnunua.
Kweli kabisa.
Akakataa kwenda Roma because ya salary ile Man U inampatia, because analipa mshahara mzuri pale hivyo. So jamaa unaona hata kwa aje train jamaa, watu wakitrain wako pre-season, yule jamaa tu kazi yake ni kuogelea tu, wako kule kwa swimming pool. Wacha tuone atafanya nini pale hivyo. Unajua alienda Chelsea alisema Chelsea one of the best, sijui there's freedom. Chelsea ndio huyo Wakamtoka.
Wakamtoka.
Man U nayo wamtaki kwa squad. Sawa, kwa pale Aston Villa, wacha tuone atafanya nini.
Alright. Na Manchester United watalazimika kumlipa 20 million.
Na watakuwa wanalipa, Watakuwa wanamlipa, wamegawana.
Wamegawana. Haya, tukiwa hapo kwa wachezaji ambao wana kiburi, Garnacho kaingia Chelsea.
Makofi, tupige makofi, tena makofi tena.
Napenda akuje. Garnacho mimi najua ni good signings. Mimi najua kijana ako na skills. Acha akuje, utaona venye atakuwa anafanya. Lakini bado kiburi
Mimi sina shida. Unajua Garnacho ana pretend like prime Cristiano Ronaldo. Hiyo ni kitu tumekaa na yeye, ni mtoto wetu wa academy. Na ukifika tukatai Garnacho is a good player. The biggest problem with Garnacho is the attitude. Garnacho ni attitude. Na ukiangalia last season Garnacho alikuwa na leak paka lineup ya Manchester United. Ukiwa na huyo brother yake. So all the best to Garnacho. Tuna welcome Old Trafford after game ya Manchester City. Tuone atafanya nini. Na unajua pale hivyo, unajua huyu anaitwa nani? Maresca. Unajua Maresca na hapendi ujinga. Maresca hapendi ujinga. Na ukiangalia pale hivyo Chelsea kumejaa. Ile wing kumejaa, hii wing kumejaa. Ni mtu ujiprove. So kama ujiprove uko na attitude, najua utakula bench.
Bench.
Na mimi hata kuna wasee nilikuwa naambia, hata kuna msee fulani wa Chelsea niambia, huyu Garnacho amesign contract ya miaka 7. If I'm not wrong, si ndio? Huyu Garnacho akisurvive pale hivyo Chelsea season 2. Ai, ni Mungu. Kama hajauzwa. Jackson alikuja juzi juzi tu kutoka pale zake hivyo.
Lakini naweza sema kiburi hii yenye nani Garnacho alikuwa nayo, kuna ile unajua academy yake ni Man U. So kuna mtu mwingine amenunuliwa na anakuja na anataka kumnyang'anya ile position yake. So wewe umelelewa hapo na bado unataka uchezange hapo. So lazima ukuwe na ile kiburi ya hapa ni kwetu, mbona ukuje na nigize?
Kuna ile kitu ya kufight. Ah, lazima ufight.
Lazima ukuwe ufight na
Lazima ufight. Lakini all the best. Ameingia zake Chelsea, all the best.
Haya, tuzungumzie uhamisho mwingine wa wachezaji wawili, Antony na Sofyan Amrabat ametoka pale Fenerbahce. Kumbuka hawa ni wachezaji ambao wamechezea timu ya Manchester United, sasa hivi wameingia Real Betis. Tuanze kwako Antony.
Antony ni all the best to him. Hata kama tulimuuza pesa kidogo, I guess alitukosa Ten Hag alituleta vitu zingine tu, lakini ni sawa. So wacha afanye, alikataa kwenda klabu ingine, kuna vilabu zilikuwa zimemapproach akakataa, kama tu kwenda zake Real Betis. Real Betis wakuwa na pesa, wakang'ang'ana wakang'ang'ana, tukawaonea huruma, tukawaambia waleta hapo kwa 25 na tu add on, but lakini Manchester wata benefit sana. Akiweza uzwa in future, 50% of the interest inakuja wapi? Inakuja kwa klabu ya Manchester United. So all the best, anaitwa GOAT kule hivyo Spain. Wacha tuone ugoat wake utafikisha wapi.
Tuzungumze yako kuhusiana na Sofyan Amrabat.
Amrabat tuseme ni ako sawa Amrabat, lakini ukiangalia alikuwa na kochiwa na nani? Nani anaitwa jina? Nani? Mourinho.
Mourinho.
Ukiangalia coaching ya Mourinho ni mtu ako na experience. So tuangalie akifika huko Real Betis akiungana na nani? Na Antony itakuwaje? Wamecheza pamoja, so wanajuana, so tunangoja tuone venye itakuwa.
Wanajuana.
Kuhusiana na uhamisho, watu wamehama wengi, na vile vile namuona Kolo Muani alikuwa mchezaji wa PSG na ameingia zake pale Tottenham Hotspur.
Hiyo ni transfer yenye iko na rumor, by the way. Transfer yenye hukusikia kuna rumors
Ya chini ya maji.
That's why nimekuja hapa nikasema, ukiangalia, unajua kwa baki ukiangalia jana kama kuna mtu, kuna huyu mwanaspoti mwenye tunafuatilia sana anaitwa Fabrizio Romano. Kama kuna mtu alikuwa na kazi jana 24/7 ilikuwa Fabrizio. Ulikuwa unakaa hivi tu, here we go, here we go, na refresh tu, here we go, here we go. Unaona hata kama Man U jana tuliona hata Man U alisajili huyu goalkeeper last minute, kulikuwa na Martinez lakini yake ika collapse. Vitu zilikuwa nyingi. Hata ukianza kuangalia hizo signing zote zilifanyika jana ni kibao. Na zingine ziko collapse.
Chelsea na uhamishaji wamekuwa timu ambayo inasumbua sana. Juzi walikuwa wanataka kumsajili Lopez kutoka pale Barcelona, lakini the deal was corrupt. Tuongee na shabiki wa timu ya Chelsea.
Lopez ukiangalia hadi yeye mwenyewe aliona Chelsea hakuna nafasi.
Chelsea ukikuja hapo, Lopez ni mzuri lakini pia kuna ile competition mingi sana. Chelsea wako na wachezaji wengi sana. Ukiangalia bado Barcelona hawataki kumwachilia. Ukiangalia sana italeta shida sana hiyo.
Alright. Za uhamisho tuziachie hapo sasa, tuingie kwa sababu muda umetupa kisogo. Tuingie kwenye michuano ambayo itakuwa ikichezwa kuanzia tarehe 13 baada ya international break. Timu ya Everton itapatana na timu ya Aston Villa na vile vile timu ya Crystal Palace na Sunderland. Na tukiongelea Sunderland, ni timu ambayo imeonyesha ustadi tena zaidi, imetoka
Wanacheza game.
Wanakaguza.
Hawa vijana wanakaguza. Ukikaa vibaya, hizi timu kubwa zikikaa vibaya, ai.
Juzi wametoa Brentford. Kuna beti ya mtu iliungua, iliunguzwa na Sunderland.
Ai, Sunderland Sunderland ni mbaya. Wamekuja na ile nini. Wacha tuone, wameanza na kasi, wacha tuone kasi yao itaenda wapi.
Kuna beti ya mtu iliungua, Sunderland waliunguza.
Ilinipiga vibaya sana.
Haya, Fulham na Leeds. Na hizi timu ambazo zimetoka relegation ni timu ambazo zinaonyesha ustadi tena zaidi kwa sababu pia Leeds ilikalia mtu wakatoka draw.
Ukiangalia pia Burnley ilikuwa imekalia Manchester United sana kabisa. Kwanza ile sana.
Ilikuwa game tough, by the way, ilikuwa game tough sana. Lakini hiyo game ya Burnley na Man U, au Burnley hata wangepigwa bao kama 10. Because wase wamekuwa na shots 26. Unaona? So I guess tu ni utepetevu kidogo, then Cunha vile alipata ile hamstring akaisikia akatoka. Kuna hiyo gap kama ilibaki because unajua Cunha saizi ana press, anajua kupress sana na kukimbia kimbia pale.
West Ham versus Tottenham. Kumbuka West Ham walianza msimu vibaya tena zaidi.
Hata nashindwa jamaa alipigwa bao 5 ni aje anakuja kupiga Tote nyumbani.
Alimpiga bao
Xavi Simons alikuja na masuara.
Lakini ukiangalia hiyo ni derby, hii derby inakuja hiyo ya West Ham. Hiyo nayo itakuwa game yenye itakuwa ngumu. Ukiangalia West Ham saizi wameamka. Walipiga mtu tatu Nottingham Forest. Saizi West Ham ni ile West Ham. West Ham inakuwa unpredictable. Ukiangalia sasa itakuwa game kali sana hiyo.
Haya, Brentford watamenyana na timu ya Chelsea. Zungumza hiyo kuhusiana na hiyo timu. Unajua tena Fulham ikasemekana kwamba walibebwa. Chelsea ilibebwa.
By the way, by the way, wacha mimi unajua hapa ni penye tunawekanga ufan kando.
Yes.
Game mimi nimewatch hiyo game yote ya Chelsea. Unaweka ufan kando. Huyu msee amepigwa pass, ameguza mpira na turn. So kuturn unaweza enda pale popote. Jamaa amefunga bao nzuri, alafu VAR inakuja inatoa bao. Unacheki. Haya, tukuje kwa bao ya pili yenye Chelsea. Haya, wakafunga bao ya kwanza, extra time imeongezeka imepita. Referee anataka kumaliza mpira, umewabeba. Kuja bao ya pili. Bao ya pili unaangalia handball ya pili na kuna hii ingine
Pedro.
No, huwezi maliza ball.
Ngoja, wacha tumalize. Game nyingi ngoja, game nyingi zinaishanga za ile kona imewekwa pale hiyo chini ipigwe.
Na
Kama umekuwa ukiangalia EPL, unajua jamaa ameweka game, referee anaangalia, tuko tumeongeza extra time. Extra time imeisha, unaona anamaliza mpira. Lakini yule referee alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini? Tuangalie, tuache ufan, tuangalie tu football like real football. Aya, tukuja kwa hiyo bao ya pili. Tukatai mlishinda, point ni 3 mlishinda ni sawa. Lakini angalia bao ya pili. Huyu jamaa alipigiwa, lakini before apigishwe mpira, nani alikuwa amegongeshwa mpira mara ya kwanza handball? Joao Pedro.
Joao Pedro.
Lakini ikuangalia, waliangalia ya pili. Lakini hapo tukiangalia VAR timu yote plus the ref walifanya makosa, lakini sawa, lakini Fulham walicheza game fiti, waliweza walisakata game poa.
Lakini pia walicheza vifiti, lakini ukiangalia shot on target kila kitu ilikuwa juu bado.
Lakini first half walidominate kwenye huo mchezo.
Walidominate sana.
Haya, tuache na mambo ya Chelsea. Liverpool watamenyana na timu ya Burnley. Liverpool versus Burnley. Haya, timu ya Manchester City watamenyana na timu ya Manchester United. Hii itakuwa mechi zaidi. Kumbuka Manchester City wamekuwa na msimu ambao haujakuwa mzuri tena zaidi
Na tumewaoa kidogo, tumewaoa kidogo.
na timu ya Manchester City vile vile.
Hata tuwe wabaya kivipi, tumetandika tandika hii hao majirani zetu.
Hii derby inakuanga ngumu zaidi. Manchester United sijui wakicheza na Man City ni nini hukula. Wanafikanga tu wanaitandika rahisi. Acha tungoje tuone.
Lakini tukiangalia, I guess producer wetu tuongeze dakika 5 kidogo, tumalize, tuongeze tu dakika 5 kidogo, dakika 5.
Yes. Dakika 5 tumalize.
Ukiangalia game ya Manchester United, I guess Manchester United hiyo swala imeisha. Na kuna watu walituchekelea, tumeanza msimu vibaya, at least mimi nimelose game moja, niko na pointi ngapi? Niko na pointi zangu 4, ni 4. Arsenal kierere nyingi, wamezoea kupiga na makona. Unajua Arsenal walikuwa na shot moja on target kwa game ya Liverpool. Only one shot on target.
On target.
Only one shot on target. Tulifurahia. Na ukiangalia Manchester United, najua itakuwa game tough.
Hope Cunha atakuwa amerudi. Nataka tu Cunha awe kwa game tuko na, alafu Amorim acheze kidogo niyo mid because Manchester United wacheza midfielder, mid iko na issue. Mid iko na issue. Kama kuna biggest issue Manchester United saizi ni midfield. Onana tumemwambia anaweza enda akakuwa fisherman. Ama afungue hardware, aanze kuuza vyuma kule.
Si akae hapo. Anafurahianga akiwa hapo.
Lakini kama ukiangalia game ya Man U na Grimsby, ai, Onana hapana bwana. Onana hapana. Penalty jamaa anashika penalty lakini anafunga penalty.
Anaachilia.
Ati Onana anashika lakini inaingia.
Mara amenyoka wachezaji baadaye ashike mpira.
Lakini ni sawa, ni sawa.
Ukiangalia Pep Guardiola hajakuwa na msimu mzuri tena zaidi, na hawa ni watu wawili ambao wamekuwa na msimu mbaya. Amepoteza mechi mbili mfululizo huyu Pep Guardiola, mechi ya Tottenham.
Kupoteza ya tatu itakuwa ngumu pia. Atakuwa lazima ile dai.
Lakini kuna huyu mchezaji alitoka Cherki, anaitwa Cherki.
Na yuko.
Nilikuwa namtaka because huyo mtoto, huyo kijana alikuja akaongea vibaya sana.
Alisema revenge lazima.
Sasa amepata injury. Kwa nini? Kwani ameogopa?
Amepata Mungu naye ni nani?
Ameogopa. Lakini ukiangalia hii game itakuwa game tough. Itakuwa game ngumu. Man U itakuwa pale hivyo Etihad. Na ukumbuke Amorim ashapiga already, ashapiga Ten Hag, amesha ati Ten Hag. Huyu Ten Hag kweli ashapiga Pep Guardiola already.
Pep Guardiola.
So wacha tuangalie vile hiyo game itakuwa, but najua itakuwa game tough. Na unajua Man U saizi imekuja kwa hii timu ndogo ina struggle, lakini kuja kwa timu bigi wanajituma vibaya sana. So wacha tuangalie vile hiyo game itakuwa, but uwezo inaweza kuwa Manchester United inaweza shinda hiyo game.
Kweli kabisa. Haya, tukimalizia, tuseme msimu unaisha sasa hivi. Predict your top 5 kwa mechi ambazo zimechezwa, top 5 vile ambavyo msimu umekuwa.
Saa hizi uishie saa hizo, saa hizi, saa hizi.
Tuseme inaisha.
Si saa hizi tuseme Liverpool itakuwa number 1, Chelsea, Arsenal. Na pia nani? Arsenal nipe Newcastle, hiyo pia Newcastle. Venye ziko saa hizi.
Venye tu ziko.
Venye ziko. Acha nipe venye
Haya.
Unajua kitu iko ligi huwezi isha saa hizi. Tumecheza game nne tu pekee. Tumecheza game tu tatu. So mi unajua ligi ya saa hizi EPL saa hizi huwezi predict. EPL saa hizi imekuja. Hii season itakuwa tough.
Imekuwa tough.
Ni mbaya.
Na ishaanza.
Wewe kaa vibaya, pitwa na wewe. Kama umesign hujasign kaa vibaya, pitwa na wewe. So saa hizi wacha tuangalie tu. Mimi wacha saa hizi niangalie kuna yenye kwa tumepatiana kitambo pale, kuna wakati tulikuwa tumefanya sports special I guess hakukuwa, but ngoja tuone kutakuwa namna gani.
Alright. Nilikuwa nimeuliza swali ni uhamisho upi ambao umekufurahisha wewe mtazamaji, na nipitie jumbe mbili peke yake, ama jumbe moja, naelezwa ni jumbe moja. Namuona Jose anasema kwamba Isak imemfurahisha tena zaidi, hiyo ni signing ya kimataifa. Namuona pia Eriko anasema kwamba ile ambayo imemfurahisha tena zaidi ni ya Guehi kupoteza ile ambayo imecorrupt. Asante sana kwa kuja. Nimeshukuru tena zaidi. Neno la mwisho tukimalizia. Tuanze hapo.
Tuanze kwangu. Let's talk Manchester United. Me as a Manchester United fan, I'm still giving Amorim some time. Acha nimwangalie anafanya nini. So wacha nimpate vizuri. Unajua Champions League inakuja. Man U wana Champions League, hatuko Carabao. Sasa tumebaki na FA tu, na FA inakuja next year na Premier League. Najua tutaperform. So naitwa Maiwa David, ukipenda niite the Big Bazoo. Tupatane tu hapa ndani ya Kings TV.
Alright.
Watu wangu nawapenda sana. Leo sina kitu ya kusema ingine. Mimi nasema tu watu wa Chelsea tungojee Champions League. Tunaweza beba. My name is Aleki the Kinara mwenyewe. Bye bye.
Kweli wanaweza beba hawa ni world champions.
Haya. Haya, asanteni kwa kuja na pia nikushukuru wewe mtazamaji kwa kuungana nasi kwenye kipindi Bomba Sports Special ndani ya Kings TV. Kumbuka kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity, TikTok Kings TV _13. Kuwa na wakati mwema. Unanifahamu kama Mbogo Felix the Center Referee. Kwa heri.